Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi, wiki ya 34 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu ya leo, somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha nabii Danieli sura ile ya 7 mstari ule wa 15 hadi ule wa 27. Na injili yetu ya leo ni kadiri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile 21 mstari wa 34 hadi ule wa 36. Baada ya kuyasoma masomo hayo, ni kualike usafiri nami katika tafakari yetu hii ya leo iliyobebwa na maneno haya kutoka katika somo letu la Injili, yaani mwinjili Luka ile sura 21 mstari wa 34, na maneno haya yanasema hivi: Jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Katika Injili ya leo, kadri nilivyosema, Injili ya mwinjili Luka ile sura 21 mstari wa 34 hadi 36, Yesu anatupa angalizo kuhusu maisha yetu hapa duniani. Naye anasema, jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Injili ya Luka ile sura 21 mstari wa 34. Kwa vile hatujui siku ya kiama yetu, yatupasa kuwa macho huku taa zetu zikiwa zinawaka kama wale wanawali watano wenye busara. Injili Mathayo sura 25 mstari wa 4. Katika kile kituo cha 9 katika simulizi la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo njia ya msalaba, tunaambiwa kwamba Yesu anaanguka mara ya tatu. Moja ya mateso tunayomzidishia Yesu ni dhambi hii, kama sala isemavyo: mara nyingi mno ninajibofusha kwa kupenda mno starehe, anasa na tafrija. Maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana ukilinganisha na maisha ya umilele. Kila mmoja wetu anapaswa kuyapa maisha haya kipaumbele, akilenga maandalizi ya maisha ya umilele. Katika jambo hili Yesu anatuambia, kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Mwinjili Luka ile sura 21 mstari wa 36. Kukesha huku ni kufanana na Kristo kila siku kwa kutenda mema na kuishi utakatifu ule aliyouishi, ukijipokea kama ulivyo binadamu. Kuishi kama Kristo ni kuishi katika maisha ya utakaso, ni kurejesha ile sura na mfano wa Mungu ndani yetu iliyopotezwa na kuchakazwa na dhambi. Huu ndio ufalme aliyokuja kuusimika Yesu Kristo duniani, yaani kuturudishia taswira ile ya Mungu ndani ya mioyo ya wanadamu. Kazi hiyo ya Yesu inafunuliwa katika ndoto ya nabii Danieli miaka mingi kabla. Akanena hivi: huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Danieli ile sura 7 mstari wa 23. Kazi yake ya kwanza ni kuushinda uovu kwa wema. Nasi kila mmoja kwa nafasi na wito wake kama mbatizwa analo jukumu hilo, kuushinda uovu kwa kutenda mema. Hivyo kwa kushirikishwa kazi hii ya ukombozi, kila mmoja kwa nafasi yake na kuitenda kwa uaminifu na uadilifu, ndipo tutakapokuwa utakatifu wa kila mmoja wetu. Ni kutoa ushuhuda wa kweli katika maisha ya kawaida ya kila siku kwa kila mmoja kadiri ya nafasi na wito wake. Na ufalme na mamlaka na ukuu na ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Danieli ile sura ya 7 mstari wa 27. Ndugu yangu, kwa kuwa na kwa nguvu zetu na maarifa yetu hatuwezi kamwe kuwa kama Yesu pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Twamhitaji Roho Mtakatifu kutuongoza na kutufunulia yale yaliyojificha katika maisha yetu. Roho huyu atatuongoza na kufanya njia pale pasipo na njia. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto ile sura 10 mstari wa 13 na kitabu kile cha Nabii Isaya sura ile ya 43 mstari ule wa 19. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 14 mstari ule wa 17. Tuombe. E Yesu, na nguvu na yangu nguvu na uzima, niwezeshe nifanane nawe kila siku ya maisha yangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumamosi njema ambayo ndio Jumamosi ya mwisho katika mzunguko wa mwaka wa kiliturujia, mwaka wa kwanza. Na wiki ijayo kuanzia Jumapili tunaanza Dominika ya kwanza ya Majilio mwaka B. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.